Naitwa Nyanjige Lupoja, ni mchumi na toka ofisi ya Rais TAMISEMI Dodoma, nipo idara ya sera na mipango. Tumefika hapa manispaa ya Temeke, tuko katika utaratibu wa kawaida wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambapo hufanya ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali zinazoendelea kutekelezwa katika manispaa zetu pamoja na halmashauri na miji pamoja na jiji la Dar es Salaam. Kwa manispaa ya Temeke tumefika hapa, tumeweza kufanya ufuatiliaji katika miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa. Tumeangalia miradi inayotekelezwa kupitia mapato ya ndani, tumeangalia miradi inayotekelezwa kupitia mfuko wa wanawake na vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Tumeona miradi inayotekelezwa kupitia mfuko wa jimbo, lakini tulijikita pia katika miradi ambayo iko katika idara ya elimu sekondari na idara ya elimu msingi. Kwa kweli, kwa utekelezaji wa miradi ambayo tumepita na kuiona na kufanya tathmini ndogo, kwa kweli halmashauri au manispaa ya Temeke inafanya kazi nzuri katika utekelezaji wa miradi. Tumeridhishwa haswa na utengaji wa fedha kwa ajili ya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, ambapo tumeweza kutembelea walemavu wanaopatikana pale Buza ambao wameweza kununuliwa vifaa vya kisasa kwa ajili ya utengenezaji wa viatu, ambapo halmashauri imeweza kuipatia kile kikundi cha walemavu shilingi milioni 46, ambapo wameweza kujinunulia vifaa na sasa wako katika mafunzo mbalimbali ambao sasa waje waanze kufanya uzalishaji kwa kisasa zaidi kuliko zile mashine walizokuwa wanatumia awali. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani sasa manispaa zetu zinaweza kuwawezesha watu wenye ulemavu sasa wataweza kukizi katika mahitaji yao mbalimbali. Katika sekta ya maji vile vile tumeweza kuona miradi ambayo inatekelezwa kwa kutumia mapato ya ndani ya manispaa ya Temeke, ambapo tumetembelea mradi mkubwa wa maji ambapo unatekelezwa katika eneo lile la Chalambe, ambapo mara ya kwanza tumepata historia kwamba walikuwa wanahudumia wananchi wapatao 2000 na vituo vya kuchotea maji vilikuwa vinne, lakini manispaa ikaona hiyo haitoshi ili kufikisha huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba inamtua mwanamke ndoo, ikaona hapana, tupeleke fedha katika eneo lile, na imeweza kutekeleza mradi kwa kuongeza tenki lipatalo la lita 50,000 ambalo litahudumia zaidi ya wananchi 7,000 na limeongeza vituo vya kuchotea maji vipatavyo 6. Kwa hiyo watakuwa na vituo vipatavyo 10 vya kuchotea maji. Hivyo wananchi wa Chalambe watakuwa wana kitu cha kushukuru kwa serikali yetu hii, ambapo tunaona kabisa wanao jitihada kubwa ya kumtua mwanamke ndoo. Rais TAMISEMI imefurahishwa zaidi na utekelezaji wa miradi ambayo inapata fedha kutoka kwenye mapato ya ndani. Hasa kilichotufurahisha ni pale manispaa ya Temeke ilipoamua kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje katika kituo cha afya cha Yombo Vituka. Tumefurahi zimetengwa shilingi bilioni 2.1 ambazo sasa zinaendelea na ujenzi katika kituo cha afya cha Yombo Vituka ambacho kinategemea kuhudumia zaidi ya watu wapatao 7,000. Na ukiangalia katika eneo lile pana mbanano, lakini wanalo eneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Tukiangalia manispaa imefanya vizuri, imepeleka fedha mahala pale, ni fedha nyingi na ujenzi unaendelea. Ni jengo ambalo litakuwa la ghorofa 2 na floor 3, na kwa haraka tumeambiwa litalaza wagonjwa wapatao 75 kwa wakati mmoja. Sasa tunaona hizo ni juhudi kubwa zilizofanywa na manispaa ya Temeke. Sasa ni jukumu letu sasa wananchi na sisi kuweza kuchangia maendeleo ambayo yanaoneshwa na manispaa zetu, nasi tuchangae angalau tunaweza tukaanza kidogo kwa ujenzi wa nyumba za watumishi.
Tunaambiwa tuna nyumba mbili hapo za watumishi tumeziona, lakini tunahitaji kuwaona madaktari wetu wakikaa karibu na eneo ambalo wanalihudumia.